Ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu. Anasema ikiwa watatenda maovu mbele ya macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Unamsikia Yeremia anavyosema? Anasema ikiwa tutatenda nini? Maovu, tusiisikilize sauti ya Mungu. Anasema hivi, atagairi. Mungu atafanyaje wapendwa? Atagairi kutenda yale mema aliyoazimia kufanyaje? Kuyatenda. Yaani wakati anatuumba kuna mema ambayo Mungu alikusudia kuyatenda. Tunapotenda dhambi anagairi, kama alivyofanya kwa Adam na Eva. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutunze utakatifu. Utakatifu ndio mfumo wa Mungu wa kuishi katika kusudi lake. Na nikasema tunapofanywa kuwa watakatifu tunarudishwa kwenye kusudi la Mungu. Waraka wa kwanza Timotheo sura ya 2 aya 14 na 15 inasema hivi: wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Walakini hataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso. Ukisoma Biblia Kiswahili cha kisasa inasema hivi, hali wakidumu katika imani, upendo, utakatifu pamoja na moyo wa kiasi. Halo? Tutarejeshwa, tutaokolewa ikiwa tutadumu katika nini wapendwa? Imani, upendo, utakatifu na moyo wa nini wapendwa? Wa kiasi. Tutaokolewa. Tukauzungumza na mengine mengi kwenye jambo hili la tatu, nilikaa sana. Jambo la nne nikasema hivi, ni muhimu kujua kilichowaponza Adam na Hawa mpaka wakala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ni muhimu kujua kilichowaponza Adam na Hawa mpaka wakala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ni muhimu kujua, kwa sababu tunajifunza kutokana na makosa yao. Ni muhimu kujua kilichowaponza Adam na Hawa mpaka wakala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lilikuwa ni jambo la nne. Nikakupa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutokuridhika. Kutokufanyaje wapendwa? Hebu sema kutokuridhika. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kutokuridhika. Kuwa na uradhi. Kuishi kuonyesha uradhi au unaofaa, kutosheka. Nikasema hatuwezi kumtumikia Mungu vyema kama hatutakuwa watu wa kuridhika na kutosheka. Na tukikosa kuwa na sifa hii katika tabia zetu, tutaegemea kuangalia katika maisha yetu kwa mtazamo, jambo hili litanifaidia nini mimi? Mwanamke anasema hivi, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Lakini ukirudi sura ya 2, Mungu aliwaruhusu akawapandia matunda ya kila namna. Hebu matunda ya kila, walioteshewa matunda ya kila namna, lakini hawakuridhika na yale matunda. Kwa kilichowaponza ni moyo wa kutokuridhika. Mama yangu uliye hapa, baba yangu uliye mahali hapa, kinachosababisha tusione, tunaona kama Mungu hatendi kwenye maisha yetu ni kwa sababu hatufanyaje wapendwa? Haturiziki. Jana nilikuwa mahali fulani, nikawa nawaambia wamama, kawaambia kwa mfano, wakati mwingine unaweza ukalaumu, Mungu, mbona tangu tuingie kwenye ndoa tunateseka hivi, tunafanya biashara haziendi. Mama yangu, kumbe Mungu anajua kilichomfanya mume wako atulie na wewe ni vihela havijaingia. Nataka nikwambie kweli, ungejua hilo ungemshukuru Mungu wala sio kulaumu. Mama mmoja mimi nimekutana naye mahali, historia yake nilikutana naye tu, nilikuwa napita mahali nikakutana naye. Anasema hivi, walianza na mume wake maisha ya chini, ya chini kabisa, miaka na miaka wanatabika, miaka na miaka wanatabika. Mungu saidia, kuna kabiashara wakakaanzisha kadogo. Oh, ile biashara ilianza kukua, ilikuwa kwenye kile kijiji ikawa kubwa. Wakanunua eneo, wakajenga self moja nzuri, watoto wakawachukua kwenye shule za kawaida wakawapeleka medium, pesa ipo, gari ikanunuliwa, maisha yakawa mazuri. Yule mama alivyoona kwamba mambo yamekuwa mazuri namna hiyo, akampigia simu dada yake, namuomba Mtoto wako kwa sababu alikuwa amemaliza shule yuko tu nyumbani, namuomba aje anisaidie kwenye biashara, tukae naye hapa kuliko niajiri mtu mwingine nimlipe hizo pesa. Namuomba. Dada yake akamtumia binti yake, alimaliza sijui kidato cha 4, akaenda pale wakaanza kufanya biashara. Siku ya siku yule mama akashangaa binti wa dada yake ni mjamzito. Kambananisha, akasema huu ujauzito ni wa baba mdogo. Anamfuata mume wake anamwambia, anasema sasa ulitaka nifanyaje? Tutaendelea kukaa naye hapa ajifungue tulee uzazi. Kama hutaki nimtafutie nyumba nyingine. Mama yule akalia, hivi mume wangu ni kitu gani unafanya? Sasa kuna shida gani kwani? Baba limekuwa jeuri kweli kweli. Akamchukua yule binti akaenda kumtafutia kaselfu akampangishia. Maisha yakaendelea. Kwa hiyo ana wake wawili. Ameoa mama akaoa na mama na mtoto wa dada yake. Kawa wote. Na mambo mengine makubwa. Yule mama anasema kuna siku moja alipiga magoti akamwambia Mungu, ni heri ungetuondolea hizi mali. Na ni kweli walifilisika mpaka namkuta alikuwa hata viatu hana. Sasa amekuja kwenye maombi anasema tumuombee tena Mungu arejeshe zile baraka. Amesahau zilipokuja mume wake alichepuka. Wakati hazipo baba alitulia. Kwa hiyo wakati mwingine mama yangu huko hapa, mshukuru tu Mungu. Yamkini Mungu anajua kwa nini amekuacha kwenye hali hiyo kwenye ndoa yako. Mimi nataka niseme ukweli. Kama ungejua, leo tungesimama tumshukuru Mungu kwa pamoja. Nataka nikwambie ukweli. Kinachosababisha tunaingia kwenye matatizo ni kutokufanyaje? Si kwamba Mungu hajui kwamba unahitaji kukaa kwenye nyumba yako. Najua Mungu anajua, lakini wacha tuteseke kwenye hizi nyumba za kupanga kama anataka. Na kama hataki, huwa na uhakika atatutoa hata leo. Hajashindwa kututoa mahali tulipo. Halo? Hajashindwa kututoa mahali tulipo. Hajashindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunaelewana vizuri hapa. Mimi naridhika na hali yangu. Halo? Mimi naridhikaga na hali yangu. Saa nyingine inawezekana Mungu anajua akinipa gari sasa hivi litaniua. Na yeye anataka niendelee kumtumikia. Anasema Zakaria, subiri subiri unitumikie kwanza, gari litakuja. Hapa najua akinipa gari na utumishi nitaacha. Nataka nikwambie ukweli. Mimi baba mmoja nakumbuka tuliomba naye. Mtumishi wa Mungu nilimkuta, alinipokea kwenye utumishi yule baba. Siku moja tumekaa nyumbani kwake, akaniambia Zakaria, hebu niombee Mungu anipe usafiri ili tumtumikie. Tunateseka sana sasa hivi. Tunapata shida. Muombe tu Mungu anipe usafiri. Yule baba tulifanya maombi pale kwake. Mungu alivyo mwaminifu, kwani alichelewa? Akapata kagari kapya ka Suzuki miaka hiyo. Kapya kazuri kweli. Oh, yule baba kwani maombi tulimuona tena? Tunamwambia baba nani, mbona siku hizi uje? Sasa ulivyofika muda wa kuja kwenye kipindi nikapata safari ya ghafla nikatoka. Wakati gari hamna, hizo safari zilikuwa hazipo. Walikuwa wanakuja kwenye kipindi. Si umeona? Tumepoteza mtumishi wa Bwana. Halo? Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anajua. Kwa hiyo nataka niseme nini? Turizike tu na hali ambayo Mungu ametupa. Na kama anataka kututoa kwenye hizi hali, nataka nikwambie hata leo tukitoka hapa Mungu anaenda kututoa. Yaani hakuna, nawaambiaga watu, afu sijui kwa nini watu natamani nichukue niweke huko. Wapendwa, nawaambiaga watu, Mungu akiamua kutenda, hakuna mchawi, hakuna laana, hakuna mganga, hakuna mwanadamu anayeweza kuzuia utendaji wa Mungu kwa mtu yoyote. Mimi nataka nikwambie. Si kwa sababu saa nyingine unateseka unasema labda biashara zangu haziendi kwa sababu nimelogwa. Utakuwa na matatizo wewe. Na kwa nini ulogwe? Unalogwaje wewe na Yesu unaye? Eti wapendwa, unalogwaje wewe? Yaani Mungu wangu akutoe na hiyo shingo aweke huko. Kama wanakuloga, siku moja ulale ukute mdomo huko shingoni. Mungu, unalogwaje? Unakuta ni Mkristo mpendwa wa miaka mingi, lakini anahangaika na popo, anahangaika na ndege. Yaani kuna mahali kuna mtumishi wa fulani nilienda nao mahali kwenye huduma, jamani, amlali usiku. Akisikia tu kunguru, kwa kwa, anaamka, amtaweza na kufunga za kunguru. Tunamuuliza mama nani, mbona shida ni nini? Anasema roho za mashambulizi. Jamani. Yaani hatujalala usiku eti. Mtumishi wa Bwana. Una bundi unakemea. Unajua ni naye Mungu naye ana kazi. So nyie hajaja leo. Mwingine hata mende.
Mwalimu niombee pale ndani kwangu kuna mende. Jamani! Sasa wewe mende wameumbwa unataka wakae wapi? Paka mende. Mama mmoja yule ndio alikuwa chizi kabisa. Alafu ni mtu mzuri muda mrefu mimi namfahamu. Eti siku moja yuko jikoni anapika. Sijui ni hofu gani ikamwingia, eti akaona kama kuna mtu amesimama mbele yake. Kwa ushuhuda anayenitolea, eti akaona kama shetani amemjia. Unajua alichofanya? Alichukua jiko la mkaa lile, sema unajua haya majiko ya mkaa ya kisasa wameweka udongo. Eti akarusha ile jiko na moto wake. Jiko likavunjika. Sasa baada ya hapo anatumia message, mwalimu niombee. Sijui mume wangu akija nitamuelezaje kwa sababu hata hela ya jiko jingine sina. Eti alikuwa anampiga shetani. Sasa usiutaira. Unajua saa nyingine tunaonekana kama mataira. Wewe unampiga shetani na jiko. Yaani kuna wakati mimi mwenyewe kuna mtu anakushirikisha jambo lake, yaani au muonyeshi tu, lakini huko moyoni mimi mwenyewe naona aibu. Kweli huko moyoni mimi mwenyewe naona aibu. Nasema Yesu afadhali tu amekuja kwangu, angeenda kwenye mtu yule ambaye anatupinga, tungeonekana wote machizi. Tungeonekana machizi wote. Haiwezekani wewe unazunguka usiku kucha na mende huko ndani. Na maji ya baraka. Mende mtashindwa. Sasa hiyo na mume wako ndo hajaingia kwenye maombi, anaona mke wake ameamka usiku, anapambana na mende. Hamniwezi. Kwa jina la Yesu nafunga hizo roho za mende. Wanaume anasema kwa kweli huyu mama anaanza kuwa chizi au mzima huyu. Mende oye. Na anakupigia simu anakuambia mwalimu, kwa kweli kuna roho za mashambulizi. Ya nini? Ya kutumia mende. Sasa hivi wewe umewahi kuona mashambulizi wewe? Yaani shetani ni mpuuzi gani? Shetani mpuuzi namna hiyo. Mtumishi mmoja nakumbuka na yeye nimeenda kwake mtumishi wa Mungu yule wa siku nyingi, na yeye amepika ugali, ni bachelor. Kapika ugali vizuri na mboga, kanikaribisha mtumishi, karibu tuombe. Jamani, ile maombi sijaiona mpaka leo. Yule mtumishi anaomba nyie. Alianza kuombea ule ugali. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ugali huu. Asante kwa ajili ya mboga hii. Baba, ninalitukuza jina lako. Ninaomba ukatakase ugali huu kwa damu yako takatifu. Takasa na mboga hii. Ugali huu ukawe ni mwili wako. Na mboga hii na mchuzi huu ukawe ni damu yako. Katika jina la Yesu. Ninakataa kila roho za mapepo kwenye ugali na mchuzi huu. Ile sala ilipigwa pale. Aliposema amen, mimi nikashindwa kuvumilia. Nikamwambia mtumishi, kwa hiyo sasa hivi tunakomunika. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia naona na mageuzo umefanya. Yaani ugali unafanywa mageuzo. Uwe mwili wa Kristo. Mchuzi uwe damu. Akudadadeki, damu ina kazi nyingi hii. Nikamuuliza swali, mtumishi, hivi hili pepo ambalo limekaa kwenye ugali unachemsha maji bado liko tu. Unakoroga uji pepo lipo tu. Unasonga ugali hili pepo halisikii kuungua. Hata kama mimi ni pepo ningekuwa nishakimbia siku nyingi. Mtumishi, pepo yamekosa kupakukaa mpaka aje kwenye ugali. Oh Yesu tuhurumie. Kwa kweli tuko vizuri. Lakini kwa kinachosababisha wakati mwingine tunamkosea Mungu ni kutokuridhika. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo anasema hivi, analiandikia kanisa la Wafilipi sura ya 4 aya ya 11. Si kwamba nasema haya kwa sababu nina mahitaji, maana nimejifunza kuridhika, kuwa radhi kwa hali yoyote niliyo nayo. Paulo anasema nimejifunza kuwa radhi kwa hali yoyote niliyo. Yaani Paulo kwenye maisha yake ya Kikristo, katika kumtumikia kwake Mungu, kulitumikia kusudi la Mungu, jambo la kwanza ambalo alijifunza ni kuridhika. Kufanyaje wapendwa? Ukiendelea aya ya 12 anasema nimejifunza kuwa na vitu vingi na kupungukiwa, kushiba na kuona nini? Njaa. Afu akamalizia katika mambo yote na yaweza katika yeye anayenitia nguvu. Haleluya, haleluya. Kwa nataka niseme nini? Mahangaiko mengine tunayoyapata mpaka tunakutana na vibweka huko mitaani ni kwa sababu ya kutokuridhika.
Haturidhiki.